لينذر من كان حيا وحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Sheikh Athman ibn Michael falyatafadhal mashkuran. Tukumbushe kidogo. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Aya Muhammadi wa alihi Muhammadi lihi Muhammadi. Tafadhal mashkuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Mwenyezi Mungu, wewe katika uhai unatoa mfu na katika kilichokufa unatoa kilichokuwa hai, na unamruzuku unayemtaka bila ya hesabu. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Baadhi ya watafsiri katika aya hii wanasema kutoa kilichokuwa hai ndani ya uhai akatoa kilichokufa, maana yake baba mwenye dini, baba tunamuita shekhe, tunamuita imamu, tunamuita ustadh, lakini maalasafi shadid, baba wa juhudi na fikra, lakini akatuletea mtoto hafanani na babake. Na mara nyingi wengi yanatokea haya, mwana wa chuoni mtoto wake akawa teja, akawa kibaka. Lakini mara nyingine mwingine ni mayit, haswali, pengine si Muislamu kabisa, lakini akatuzalia mwana wa chuoni. Hamjawahi kuyaona haya? Yapo, yapo. Lakini kuna baadhi ya koo zimebarikiwa, baba ni mwana wa chuoni, mtoto ni mwana wa chuoni, mpaka mjukuu. Na koo zingine zimebarikiwa, babu ni mtume, babu mkubwa ni mtume, baba ni mtume na mtoto ni mtume. Na hata mtume ashai kusema atadruna karimun ibnu karim wa ibnu karim wa ibnu karim Fahuwa nabiyun ibnu nabiyun wa ibnu nabiyun wa ibnu nabiyun, fahuwa Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Mkarimu, mtoto wa mkarimu, babake mkarimu na babu yake mkarimu. Huyo atakuwa ni mtume, baba mtume, babu mtume na babu mwingine ni mtume. Na huyu ni Sayyidina Yusuf. Na sahaba wengine wamedondokea hivyo. Karim katika masahaba ni Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar ana majina mengi. Kwanza anaitwa Aba Bakrin. Tukisema Aba Bakrin mubakkira, ni baba wa kuwahi kuslimu mapema. Au Bakrin kwa maana ya makri, mwenye vitimbi kwa kumshambulia Aba Jahal, pote inaweza ikahama. Lakini pia anaitwa Atiqu, walaqad summiya al-Atiqu. Wanasema ameitwa Atiq bisababi jamalihi, alikuwa ni mzuri wa sura, tawila alqama, alikuwa mrefu, gharat ainaihi, alikuwa macho yake yameingia ndani kwa sababu alikuwa ni nahifa, mwembamba, hakuwa na nyama Sayyidina Abu Bakar, na ndevu zake akiziweka hina ni sunna kama alivyoziweka hina baba yetu Sheikh Daudi Biro, masha Allah, ni sunna ya Sayyidina Abu Bakar. Msione tu ni mambo ya umuhumu bombomu, yametokea huko mbali mambo hayo.
Sallu ala nabi.
Kama wewe ndevu zako hutaki kuziremba, shauri yako. Huzichani zinakuwa kama pembe ya mbuzi, moja imeenda huku nyingine, shauri yako. Alikuwa akiweka hina. Wanasema ameitwa Atiq, so alikuwa ni mzuri. Lakini wengine wanasema aliitwa Atiq kwa sababu mamake Sayyidina Abu Bakar alikuwa kila akizaa watoto wanakufa. Sasa mara hii alipomzaa Abu Bakar ni Siddiq, akampeleka pale katika msikiti wa Maka Kaaba, asema Allahumma hadha atiq, Mwenyezi Mungu sasa huyu mkinge katika watoto abakie. Maana atiq ni itqi, kuna ile utakun au itqum minan nar katika Ramadhani, mkinge abakie. Akabakia kwa dua ya mamake. Sasa huyu Abu Bakar ni Siddiq, jina lake la kuzaliwa anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa au Abdullah ibn Uthman. Babake anaitwa Uthmani kama mimi. Yeye mwenyewe Abu Bakar ni Siddiq ni sahaba wa Mtume Muhammad. Babake mzee Uthman ni sahaba wa Mtume Muhammad. Mama yake anaitwa Ummul Khair, naye ni sahabia wa Mtume Muhammad. Alikuwa na wake wanne. Ana mke mmoja anaitwa Ummu Ruman, mama yake Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ni mkwewe Mtume na ni sahabia wa Mtume Muhammad. Hata watoto wa Sayyidina Abu Bakar hakukuwa na teja, wote walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad. Sio watoto wake, mpaka wajukuu, mpaka vitukuu vya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Na kuna mjukuu wake mmoja ndo amesababisha nizungumze, kwa sababu mazungumzo yake yanaendana na mwaka mpya wa leo 1444. Huyu sahaba huyu alizaliwa hijiria mwaka wa kwanza, na Mwenyezi Mungu angemweka hai tungekuwa naye kwenye kikao hiki leo, angekuwa na umri wa miaka 1444. Huyu ni mjukuu wa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Hijra ya mwanzo ya Waislamu ilikuwa ni Uhabesh. Mtume aliwaambia waende. Alienda katika hijra ile ya mwanzo Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu na mke wake Ruqayya binti wa Mtume Muhammad pamoja na Sayyidina Jaafar walikwenda kule. Hunaka malikun la yadhlimu ahada. Mtume aliambia nendeni huko, kuna mfalme si Muislamu, lakini silka yake na khulqu yake Hamdhulumu yoyote yule. Na hata walipofika kule waliulizwa na mfalme Najash, kwa nini Muhammad amekuambieni mukimbilie huku? Wakasema kwa sababu wewe ni ahlu kitab na wewe hadhulumiwi mtu mbele yako. Ndio kawapa hifadhi na ulinzi. Hijra ya pili ilikuwa ni kutoka Maka kwenda Madina. Hii ni hijra mwaka wa mwanzo anaingia pale Madina Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ikasemekana Mayahudi wamewaroga Waislamu, kwa hiyo wake zao hawatozaa watoto wa kiume, hawatozaa, hawatoshika mimba. Na kweli kizazi kikawa hakipatikani, wanawake hawashiki mimba. Kwa hiyo Uislamu kwa njia hii utapotea, kwa sababu hawazaliwi tena masahaba. Hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaamrisha masahaba kila mmoja amwambie mkewe ale tende ya ajwa, insha Allah tazaa. Tende zipo nyingi, lakini tende ya ajwa huipati ardhi yoyote pahala popote isipokuwa unaipata katika nchi ya Madina. Na tende ya ajwa ni kubwa, na tende ya ajwa ni tiba hasa kwa matabibu kama sisi, na tende ya ajwa ni kubwa, ina utofauti na wenziwe, na tende ya ajwa pia ni ghali, ni tofauti na tende zingine ambazo tunaletewa huku kuftari Ramadhani. Ni tende zimepitia wahai, Mtume kazizungumza, ambia ya ma'shara nisa, enyi wanawake wa Kiislamu wa Madina, kuleni tende ya ajwa. Wakala tende ya ajwa. Walivyokula tende, wa mwanzo kuwa hamila, kuwa hubla, kushika mimba, ni mtoto wake Sayyidina Abu Bakar, Sayyida Asma, dada yake mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kwa mama mwingine. Asma bint Abu Bakar ameingia katika historia ya Uislamu biausa abwabiha, kwa milango mipana, kwa sababu huyu ndo alikuwa mchukuzi wa chakula akimpelekea Mtume pamoja na babake kule kwenye pango alipokuwa wakijificha, na mdogo wake wa kiume ambaye ni sahaba wa Mtume na ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, yeye alikuwa akienda kuchunga mbuzi kama ile kugeresha, kuangalia na usalama, wakati Mtume idhuma fil ghar, wakiwa katika ghari, katika pango lile. Asma akawa anapeleka chakula, anarudi anapeleka. Sasa huyu Asma aliozwa na Sayyidina Abu Bakar, maana mpaka wakweze Sayyidina Abu Bakar ni masahaba wa Mtume Muhammad. Sasa aliolewa na ahada ashara mubashirina lahumul janna, ameolewa na mmoja ya sahaba waliobashiriwa pepo. Idh bayauhu tahta shajara Talhat al-Fayyaz wal Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yaumiddin. Kila Ijumaa huyu mkwewe Abu Bakari anatajwa katika khutba, ni Sayyidina Zubair ibn al-Awwam ambaye alikuja kufa katika vita vya Jamal kabla ya vita vya Siffin katika ukhalifa wa Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Zubair ibn al-Awwam ni yule ambaye baada ya Mtume shajja wajha, uso wake ulipasuliwa na panga katika vita vya Uhud. Amevaa kofia ya chuma, imepasuka pete tatu zimeingia katika kichwa chake, malasafi na meno yake Mtume yakavunjika, Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka watu wakavumisha kisha kufa Muhammad. Sayyidina Zubair ni yule alomkamata Mtume akawa anang'ang'ania kutoa pete zilizozama katika kichwa cha Mtume, akang'oka meno na akashambuliwa na mikuki mingi. Baadhi ya ulama wasema zilikuwa mikuki takriban 50 inakuja kumpata Mtume.
Zubair ibn al-Awwami akamkumbatia Mtume, yote imchome yeye, anusurike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abubakar alimuozesha mujahida mkubwa, mama mkubwa alomtetea Mtume na kumpa chakula, Sayyidina Asma radhiallahu ta'ala anha. Akaolewa na Sayyidina Zubair ibn al-Awwam. Alipokula tende ya Ajwa Asma mwaka wa mwanzo wa Hijra, akawa mjamzito katika historia ya Kiislamu. Mimba ikakua, akawa mwanamke wa mwanzo tokea tutoke Maka kwenda Madina, akawa peke yake katika dunia hii upande wa Waislamu, ni mtu wa mwanzo baada ya ahadi mbaya ya Mayahudi. Na Mayahudi ni wachawi, na Mayahudi ndo wamesababisha kushuka muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura zina mambo mengi, ndio maana ukisoma qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, nyingi nyingi, na mambo ya wachawi ndio hivyo, kutabana tabana, zina mambo mengi kweli kweli. Sasa hizi ukizisoma kama unaroga, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, zina idadi yake, mara tatu tatu, utavivia, utatema tema pupu, si ndio alipokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min sharri nafathati fil uqad. Mwanamke si alitabana kwenye mafundo, na wewe lazima utabane. Mtizame Muislamu alivyo mambo yake, zile sunna, hata akilala utafikiri mwanga, utakuta atazungushia audhu bikalimatillah, atapuliza, si ndio hivyo jamani? Si hata Mtume alipuliza tu, alishika mchanga akapuliza. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Hujatupa ule mchanga, ulipoutupa Mwenyezi Mungu ndo aloutupa ule mchanga. Ulikuwa kama mabomu, watu wote walisagika sagika katika vita, mchanga tu. Lakini vitu hivi vina idadi yake. Asma akajifungua mtoto anaitwa Abdullah. Alipojifungua tu, Mtume akaja kukabeba akakatoto, akasema Mtume, hadha ibnu abi, nasema huyu ni mtoto wa babake, huyu ni hodari sana kama Zubair ibn al-Awwam. Mtoto ana pepo na babake ana pepo na mamake ana pepo na babu yake Sayyidina Abubakari wana pepo na wengine wote katika mababu na mababu katika kizazi hiki wana pepo. Sasa huyu Sayyidina Abdullah anaingia katika wale abadila wazito watano, Abdallah watano wazito, akiwemo Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Unachukua tena Abdullah ibn Mas'ud, unamchukua Abdullah ibn Jabir, unachukua tena Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, usimsahau. Huyu angekuwa hai huu mwaka tuliokusanyikia hapa, basi tarehe za huu mwaka kama ni 1444, basi leo ndo ulikuwa umri wake sahaba huyu. Ametukumbusha jambo muhimu. Kwa hiyo kilichokutukusanya hapa, mwaka umebadilika, na mwaka ukibadilika na lazima mambo mengine yabadilike. Sasa wanawachuoni wanatuambia ikiwa mwaka umebadilika, na sisi tubadilike kutoka tabia mbaya kuwa na tabia nzuri, kutokana na ujinga tuwe wasomi. Kila mmoja, mwaka uliopita mimi nilikuwa mvivu kusoma, sijasoma, sijapata bahati. Sasa mwaka umebadilika na mimi na change, naacha kuwa mjinga, leo hii na mimi nakuwa msomi. Mwaka umebadilika, ulikuwa muongo sana, hivi sasa unakuwa mkweli. Usifurahie tu mwaka umebadilika, na wewe umebadilika nini? Kwa hiyo mwaka umebadilika, neno fupi, kalma tawajiza, kila mmoja tabia zake za nyumbani abadilike. Tabia yako kuoa na kuacha, hivi sasa badilika, ushakuwa sasa utu uzima. Wacha kutoa mabinti machozi, dumu na wanawake, dumu na watoto wa watu. Kuna mtu ni hasanudini mwaka uliopita, sayyiatul khuluq, alikuwa mzuri wa dini, anajua sana dini, lakini msiba mkubwa, tabia zake baya sana. Mwingine alikuwa sayyatu dini, hajui kusoma, Lakini tabia zake nzuri. Hawa wote hawafai. Mwaka huu mtu atakiwa awe mzuri wa dini, awe mzuri wa tabia. Dhahiruka wa batinuka. Tunavyokuona msikitini, hata tukija mtaani kwenu, hata tukija maskani kwako, hata tukija huko nyumbani kwa mke wako, mke wako aseme huyu ni mzuri. Sheikh Uthmani ukimwona hapa na kikoti hiki na kanzu hii na maneno haya, akili yako inambia inshallah mcha Mungu atakuwa mtu safi. Mtu hawi hivyo kwa kumtizama katika manabir. Ili mtu umjue, tembea naye, lala naye, fanya kazi naye, huyu ndio utajua tabia yake. Huyu bwana yuko sawa, lakini mzinzi. Hasa ukiingia jambo la uzinzi kwa wanavyuoni linatia aibu, kwa walimu wa chuo, kwa kumimba watoto wa chuo linatia aibu. Sasa hii ni mazoea, mwaka umebadilika, na wewe pale chuoni sasa sema haya hayafai kuyaingiza katika dini, mimi nitakiwa nibadilike mapema sana. Hii ndio faida ya mwaka ukibadilika. La mwisho, maanake nimesikia kuna chakula, tena hakiitwi chakula, lazima utie nakira bwana, sema chakulan. Ukizungumza chakula useme tu chakula, sema chakulan. Sasa basi, kitu cha mwisho, tumekaa tumefanya jambo la dua. Niliwasikitikia wale ambao walikuwa mara kaenda huku, mara chooni, mara katoka. Mimi nitamwambia ni shetani tu alikuwa akimchezea, lakini hajajua kwamba tulikuwa katika jambo kubwa. Na tumuombee kheri Sheikh Mkauya kutupa fikra hii kila mwaka. Mtume aliulizwa fatawa, wayasalunaka an dhil qarnain. Unaulizwa mtu mmoja anaitwa Iskandari, Alexander Dhul Qarnain. Mwenyezi Mungu anamwambia tu hilo sio kubwa, kul, waambie hivi, niwaambie mwenyewe, waambie, halina tabu. Wayasalunaka anil mahidh, wanakuuliza fatwa kuhusiana na damu ya kina mama. Kul, waambie tu, waambie hedhi fatwa yake kadha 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 kadha. Wayasalunaka anil aitama, kuuliza mayatima. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, unaulizwa ishu ya pombe na kamari. We toa tu fatwa Muhammad, waambie hiyo pombe kadha kadha kadha. Lakini ilipokuja kwenye ishu ya maombi, wa idha saalaka ibadi anni, na huyu ni bedui alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ishu ya dua, anamwambia nipe fatwa. Mwenyezi Mungu yuko mbali, tukimuomba nadainahu, tumpigie makelele, imma qariban najainahu, au yupo karibu na sisi tumnong'oneze. Hili Allah hajamwambia Mtume kul, mwambie. Ishu ya maombi alijibu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu kutia uzito wa masala ya dua amejibu mwenyewe, wakiuliza kuhusiana na mimi, mimi siko mbali, nipo karibu na nakubali maombi ya wanaoniomba. Mtu yoyote anayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa mara nyingi Mwenyezi Mungu lazima ampe, na hakuna dua ambayo haijajibiwa wala haijawahi kukubaliwa. Na hapa nitakwambia vitu vitatu ili tabia hizi ziendelee, na hili nalo la kubadilika katika mwaka huu. Dua yoyote, na Mtume anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Unapomuomba Mungu thibitisha ushaitikiwa. Fakaminun an yustajaba lakum, thibitisha sisi Mwenyezi Mungu ashatukubalia dua yetu. Ukimuomba Mwenyezi Mungu chochote kuhusiana na akhira yako, anakupa na ziada ile ambayo hujamuomba. Na anakuambia Mtume, ombeni mambo makubwa. Mkimwomba Mungu pepo, isaluhu firdaus. Msiombe pepo ya kawaida kawaida, omba ile pepo ya mitume inaitwa Firdaus. Yuko bwana mmoja alikuwa rafiki yetu hapo Markaz, anasema ukifika huko kwa Mungu bwana, Hata ukipewa kibanda cha uani, shukuru, usiwe na makubwa, usinungunike. Kwa Mungu ummati Muhammad sehemu yao ni pepo ya Firdaus, pepo ya mitume. Kwa hiyo ukiomba chochote akhera unapewa, lakini ukiomba chochote kuhusiana na dunia yako, Mwenyezi Mungu anapima maslahi yako. Kuna baadhi ya watu wanaswali kwa sababu hana kitu. Mwenyezi Mungu akimpa mishemishe huyo aswali tena. Mungu ana hekima. Kuna watu humu ni wazinzi watarajiwa kama atapewa mali. Kuna watu hapa wauaji watarajiwa kama atapewa mali. Kuna watu wabadhirifu watarajiwa kama watapewa mali. Kuna watu hapa watateka watu, wataua watu, watafanya vibaya watu kama Mwenyezi Mungu atawapa mali. Ndivyo sivyo?
Ni kweli.
Alfurusu yughayyiru nufus, pesa inabadilisha nafsi. Mtu mzuri sasa hivi akatia joto joto akasumbua watu kwa sababu ya zile mali alizokuwa nazo. Kwa sababu almal fahuwa silahun liman arada qitala, pesa ni silaha kwa anayetaka kupigana. Ushindani na mwenye pesa bwana. Kifika mahakamani kamnunua mpaka yule mfagia mahakama, wewe unapigwa pigwa dana dana. Wa hiya fasahatan liman arada wa huwa lisanun liman arada fasaha. Lakini mali ni ulimi kwa yule ambaye anataka aongee asikilizwe. Akiongea tu mara moja, hata katika familia ndo mdombe, msikilizeni basi kaka yenu, kwa sababu ana kitu. Kwa hiyo mara nyingine kuna watu Mungu anapima maslahi yao, ridhika hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa katika ishu ya dua, ukiomba chochote kuhusu dunia, Mwenyezi Mungu lazima apime maslahi yako. Cha mwanzo, ili dua yako ikubalike, nafunga hapo ili tupate chakula. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anatizama hii akhera yako iko sawa sawa. Lakini kama una makosa ataenda kukuchoma, na umemwomba tena kwenye mimbari unalia, japo unaomba tu unusuriwe na madeni. Mwenyezi Mungu anasema we Haji, hata kama una mke sikupi mke kwa sasa hivi, lakini hii dhambi 1 2 3, kwanza kwa kile ulichoniomba nimekupa, lakini nakufutia majanga huku kesho akhera, ili ukija nikikupa ukaenjoy, nikikutia kwenye moto dakika moja, nikikuuliza ushawahi kupata raha duniani, utasema ya Rabbi, mimi kuzaliwa shida mpaka kukua, yani dhiki ya dakika moja ya jahannam isha kusahaulisha neema zote za dunia. Sasa mimi hiyo dunia lia, kwa sababu ina muda, sikupi, kwanza huku kukae vizuri. Ina maana sasa hapo nitajibiwa lini? Inatakiwa uendelee kuomba. Ukizidisha kuomba, akhera ikiwa safi, hauna viraka, wewe ni mheshimiwa huko. Mwenyezi Mungu sasa kuna mambo alikukadiria na kadri lazima zipite. Pale tunaposema la yaruddu alqadar illa bidua, kadari hairudi isipokuwa kwa dua. Mwenyezi Mungu anaangalia kuna kadari amekuwekea. Uliandikiwa wewe utapata ajali na pikipiki uvunjike mguu. Uliandikiwa wewe utakuja kufungwa, kusingiziwa kesi ya kubakwa, mambo mabaya haya. Sasa ukimwomba Mwenyezi Mungu hakupi, ila yale maandiko aliyokuandikia kupitia ile dua umeomba sana, Mwenyezi Mungu anayafuta. Wewe umeomba mara mbili, unasusa, unanungunika, unasema mimi hata nikiomba hayaji. Wewe umeomba, wewe unajua kuomba, wewe unajua kumswalia Mtume. Usione tumemswalia Mtume dakika mbili tu eti mambo 100. Mwenzio mwezi mzima anajifungia pahala anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndo wanaohitaji. Mwisho unakuta kadari zote zimefutika. Sehemu ya tatu tuondoke nayo, mabadiliko ya mwaka mpya. Ukiwa huna mitihani, huna kadari za kidunia, sasa ukiomba Mwenyezi Mungu anaangalia demeji gani unayo, huna matatizo popote, hapo ndo unaomba. Sasa hapo unafikia stage, ukifikiria tu kitu Mungu anakupa. Wote sisi ni mawalii, lakini kuna mawalii khas. Ukishakuwa walii hasa wa Mwenyezi Mungu, na cha kukufikisha hapo sio chengine chochote, ni mpango wa dua tu. Na fursa hii Mwenyezi Mungu kaiweka kwa kila mmoja. Ukiwa walii, hili jicho lako linakuwa jicho la Allah, hichi kinywa chako kinakuwa kinywa cha Allah, huu mkono wako ukitupa ngumi ujue katupa Allah.
Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Innal ladhina yubayi'unaka, kwa dua ulivyozifanya Muhammad umepitiliza uwalii, basi wale ambao watakaokuja kukupa mkono we Muhammad kiumbe, innama adatu asliyo, innama, hakika si vinginevyo vyovyote, yubayi'una Allah, wajua wamempa mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishakuwa na daraja hili, ukimtizama mtu kwa macho makali lazima apotee. Ukimkemea mtu kwa neno baya, ukimwapiza lazima asambaratike. Unafikia daraja la uwalii, chochote unachuma katika hazina ya Mungu. Ukiamka tu asubuhi, Mwenyezi Mungu naomba chakula, Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu naomba nyumba, Mungu anakupa. Mpaka inafikia hatua we dunia hutaki tena, unaomba akhera tu. Inafikia stage we huombi mambo ya dunia, yanakujia mwenyewe. Hapa Mtume anasema ukifikia daraja hii, ya atika dunia wahiya raghima, hapo inakujia dunia hata uitaki, unaikanyaga mpaka we mwenyewe unaona aibu kuomba dunia. Ukisimama usiku hata dua moja huombi kuhusiana na dunia, unaomba akhera. Kwa hiyo mpango mzima, vitabu kama hivi kusoma sana, dua kwa wingi kweli kweli. Ukisikia dua anasema Mtume, adduau huwa alibada, adduau mukhli ibada, dua ndo ubongo wa ibada. Na Mtume, namaliza la mwisho, anasema wa khairu dua, dua kubwa na dua bora kuliko yote. Mnaijua ni dua gani? Yaani hiyo ndo stop ya dua. Unajua dua gani hiyo? Ni dua alhamdulillah. Alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi binicmatihi tatimmu salihat. Mtu yoyote ukimkera, hata awe teja, akikwambia alhamdulillah umekwisha, akisema hivyo tu, basi ujue amekuondoshea miaka 10 katika uhai wako. Akisema tu alhamdulillah, namwachia Mungu. Hii dua mbaya sana iepuke. Zamani wazee wetu wanaishi miaka 100, 110. Hivi sasa unasikia kijana mbichi kashaondoka miaka 20 kesha kufa, kwa sababu huyu kijana kapita pahala tena msikitini, kanyafua simu ya Imamu Mkauja. Sheikh Mkauja akija, hai simu imeenda wapi? Washaiba msikitini. Alhamdulillah, Mungu anakunyakulia miaka 10. Lakini vivyo hivyo umemkaba mzee, umempiga mateke mwaka uliopita, mwaka huu badilika, hana hata nguvu, umemwibia shilingi zake na kumpiga. Ai, ndio watoto wa siku hizi, alhamdulillah, namwachia Mungu. Inaondoka miaka 10 katika maisha yako. Umemtongoza mke wa mwenzio, kaona message, anakupigia simu, kaka, mke anauma, mimi mwanaume mwenzio usinifanyie hivyo tena. Unampandishia na fedhuli nyingi, unamtishia, wewe bwege, unachungulia kaburi, unamkashifu mpaka anaogopa, hana pa kwenda, anadhalilika, nikienda polisi nitachekwa. Anasema alhamdulillah, namwachia Mungu. Mungu anakunyakulia umri. Basi na wewe pia ukipatwa na dhiki, ukiomba dua, ukifikia stage ukisema alhamdulillah, Mungu anakuongezea baraka ya miaka 10 ndani yake. Kwa hiyo watu waliokuwa wameondoka, lengo la kuomba huu mwaka umebadilika, ili tubadilishwe hali zetu za kiuchumi, ili dua zetu ziwe zina nguvu, ili tuhifadhike ndani ya dua. Kuna mambo mawili nimeyakremu hapa kwa Sheikh Mkauja, huaga hayasahau Sheikh Mkauja. Wengine tunaona ni bid'a, anakujaga mwenyewe na kitabu chake cha Nuzhatul Majalis, kuna Qismatu Riziki Nisfu Shaaban. Isipofanyika hapa utaikuta tayari kwa Mzee Abubakari kule pia inafanyika. Ni vitu ambavyo makasimio ya mwaka, watu wanacheza na kudra ya Mungu. Na mwaka jana ulivyoingia mwaka mpya, nilikuja, ilikuwa siku ya darasa kama leo, tukaomba dua hivi hivi, na leo tena nimekuja. Mwaka jana huaga nikija darasa mimi na kujaga peke yangu, lakini mwaka jana wakati nakuja niliwaambia wanafunzi wangu wote, twendeni, acheni kazi, twendeni leo kuna dua kule, twendeni kule kwenye darsa. Tena nawaambia pengine watu wachache tukajaze jaze wingi. Mwaka jana alhamdulillah tulikuja, na mwaka huu tulikuja. Sasa nakuambieni, na hapa nikiongeza mnasema kaa shekhe, kuomba yale mambo matatu, miongoni mwayo kuongezewa riziki. Mimi niliomba ile dua hapa Miaka yote miwili, mwaka uliopita na uliokuja tena, Shaabani ile, wallahi nipo katika makama ya Mtume Muhammad. Baada ya dua ile, hata Sheikh Mkauja ananijua, mwaka ule uliopita kabla hatujaomba na mwaka huu, ile hali yangu ya kimaisha imebadilika baada ya dua ile, sio kama ule mwaka uliopita. Ile lenyewe linanitosha tu kwamba nsiliite ni bid'a. Lakini pia kila ukiingia mwaka mpya tunaandamiza na dua na tunaomba yetu na tunatia nia. Basi pia kila anayenijua Saudarsa nakuja sana hapa, mwaka ule uliopita mpaka mwaka huu, mwaka ule uliopita mpaka mwaka huu, pia ninaona nina tofauti kubwa ya hali. Sasa juzi nimekutana na Sheikh Mkauja, nilikuwa Kenya siku kibao, nilikuwa Kenya mimi, sikuja darsa karibia mwezi, zaidi ya mwezi. Nakutana na Sheikh Mkauja, tumeswali pamoja dhuhuri pale, wapi pale Masjidi Mtoro. Nilienda kutoa kilma sehemu. Sasa baada ya kukutana naye ananiambia lile jambo letu la dua. Nilimwambia nitakuja, tupange lini? Wewe panga vyovyote, unaonaje tufanye ile siku yetu ya darsa? Nikamwambia nitakuja. Tokea juzi jana nimebanwa hatari. Nilikuwa Central, kuna mambo nafuatilia, nikashindwa kuja muhadhara kwa mzee Abubakar. Leo nimebanwa kuliko jana, lakini sema kwa sababu leo ni ishu ya dua siachi, nikaondoka ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa namsikitikia yule, mara kaingia chooni, shetani anamchezea. Wenzio tushabadilisha, subiria mwaka ujao kama hatujafa uone. Subiria mwaka ujao kama hatujafa. Allah kubadilisha hali zetu anaweza, hawezi? Na ukiona mambo yako yanabadilika kwa sababu ya dua, basi tarajia hata akhera kuna mambo mazuri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.